Ni nani aliwadanganya wanawake hawana siri? Nilishachukiwa na rafiki yangu wa kike kwa sababu nilitoka na rafiki yake niliyemjua kupitia yeye mwenyewe. Ni hapo nilipojifunza ukimya mwanamke una kelele nyingi kuliko sauti yake. Kwenye kila sifa niliyompa rafiki yake, sikutambua kama ingelikuwa inatonesha wivu na majuto yake. Kwenye kila posti ya rafiki yake juu ya kukolea kwenye penzi langu, hakujua kama ni sindano yenye sumu kali kwenye moyo wa rafiki yake. Tukaishi kwenye furaha ya penzi jipya, akaishi akiamini tupo kwa lengo la kumuumiza. Tuliishi, mwenzetu akaishia. Kwa nini yote hayo na wakati mimi na yeye ni marafiki tu? Nilimuuliza. Love is greater than hate. Mwisho kinywa chake kikashinda bato ya ukimya, akanieleza ananitamani sana Kan mapenzi. Nafasi niliyompa rafiki yake naye anaitaka. Kwa bahati mbaya sikuwa na cha kumsaidia. Tangu kipindi kile hadi sasa bondi yetu haijawahi kuwa sawa. Hanipigii tena simu kama zamani. Kwenye uwanja wa SMS ana reply message zangu, ila hachati na mimi. Siku hazidumu milele, nyakati hazirudi nyuma, ila yeye hana mpya kila leo. Kama ningeiweka hadithi katika kitabu, jina la cover lingesomeka Upendo Uliokosa Ukamilifu. I remember those days.